Tukirejelea taarifa yetu ya awali, hospitali kuu ya Kenyatta imekiri kuwa kulikuwepo na ulegevu uliosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha Zetech. Mwanafunzi huyo alikwenda hospitalini kutibiwa maradhi ya figo, lakini maiti yake ikapatikana kando ya barabara eneo la Upperhill siku moja baadaye. Na kama anavyoripoti Francis Mtalaki, kitendawili kilichosalia ni vipi marehemu alitoweka kutoka hospitalini bila ya wasimamizi kujua.
Hatimaye hospitali kuu ya Kenyatta imeendua kimya chake na kukiri kuwa kulikuwepo na ulegevu uliosababisha Wilfred Weke kupoteza maisha yake kwa njia ya kutatanisha. Hii ni baada ya kufikishwa katika hospitali hiyo Jumamosi ili kupokea matibabu ya figo.
As they're working out, if they actually throw the shawl around, I mean, there are patients who can come in that manner. So the issue is, yes, we want to get to the bottom of it by knowing how exactly it happened. And that is what we are saying, that we are going to look into it. But the truth is, it is possible. But most of the patients whom we've been watching are patients who have been treated, they have been discharged, and probably they are waiting for the bills to be paid. Those are the patients you can suspect they want to run away. But there was no reason why this patient was going to run away.
Wanachokisia sasa ni huenda marehemu alitoweka saa 10 ya asubuhi ya Jumatatu wakati kundi jingine la wagonjwa lilipofika kupokea matibabu ya figo walipaswa kuingia. Lakini familia imekanusha taarifa hizo kutokana na kile wanachodai kuwa Were hakuwa na nguvu za kutembea.
It is at this moment that the patient could have walked out of the nurses as the nurses were attending to the new set of patients and preparing them for dialysis.
Alitokaje? Alikuwa na kifuli, alisema alifunga mlango, na mtoto alipata kifunguo wapi ya kufungua mlango aende? Na alikuwa mgonjwa sana. Kitu alifanyiwa, alikuwa hawezi kutembea, hawezi fanya nini. Hata nilikuwa napeleka tu yeye kwa choo.
They said Irungu was in charge. After talking to him from 7 to 9, I asked him, my brother, something is not right. Just come, I talk to you. If we have lost our brother, please tell us. Let us not go through this pain. These guys will make a lot of noise. He told me, please come, my brother, now come we talk.
Kulingana na uchunguzi uliokusanywa kufikia sasa kwa ushirikiano na maafisa wa polisi, mwili wa mwenda zake ulipatikana katika barabara ya Mara, kilomita 1 tu kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Francis Mtalaki, KTN Leo.